Zelensky atoa wito wa ushirikiano dhidi ya vita vya Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana na nchi hiyo katika vita dhidi ya Urusi. Katika hotuba yake aliyotoa siku ya Alhamisi jioni kupitia njia ya video kabla ya mwisho wa mwaka, Zelensky amesema kuwa ugaidi wa Urusi lazima ushindwe na kuongeza kuwa wote walioko kwenye ulimwengu huru lazima wahakikishe hilo kwa pamoja. Zelensky pia alimshukuru kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis kwa risala za heri njema na amani kwa Ukraine na Marekani kwa msaada wake wa kijeshi wa hivi karibuni wa makombora mapya ya ulinzi wa anga. Awali Zelensky alimteua gavana mpya mkoa wa Donetsk ulioko mashariki mwa nchi hiyo ambao unapiganiwa na vikosi vya Ukraine na Urusi. Zelensky alimteua Vadym Filashkin kupitia amri ya rais iliyochapishwa Alhamis. Filashkin amekuwa naibu gavana wa eneo hilo tangu Februari mwaka 2019. Kwingineko, Urusi inasema mataifa ya magharibi yalitaka tujadiliane na Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwamba baadhi ya mataifa ya magharibi yalikuwa yanapendekeza kwamba Moscow inapaswa kufanya majadiliano ya amani na Ukraine. Hii ni kutokana na kile Urusi ilichokitaja kuwa Marekani na washirika wake wameshindwa kuvishinda vikosi vya Urusi nchini Ukraine. Katika mahojiano na mashirika ya habari yenye kuegemea serikali ya Urusi, Lavrov amesema kulikuwa na ishara kwamba mataifa ya magharibi yalikuwa yanabadili mbinu na mikakati yake kuhusu Ukraine, huku akisisitiza kuwa Moscow itafikia malengo yake nchini Ukraine. Mara kadhaa Rais wa Urusi Vladimir Putin amerudia kusema yuko tayari kwa mazungumzo ya amani na Ukraine, lakini kwa kuzingatia masharti ya Urusi. Ukraine imesisitiza haitapumzika hadi pale itakapoviondoa vikosi vya Urusi kwenye ardhi yake. Hata hivyo, mataifa ya magharibi yanasema hayataishinikiza Kiev kuketi kwenye meza mazungumzo ya amani. Kwingineko ni kwamba Urusi imefungua tena ubalozi wake nchini Burkina Faso. Urusi imefungua tena ubalozi wake nchini Burkina Faso baada ya pengo la takriban miaka 32 baada ya taifa hilo la Afrika Magharibi kukatisha ushirikiano wake na Ufaransa. Wizara ya mambo ya nje ya Burkina Faso imethibitisha kwamba Urusi ilifungua rasmi ubalozi wake mjini Ouagadougou siku ya Alhamis. Balozi wa Urusi nchini Ivory Coast Alexei Saltikov amesema ataongoza ubalozi huo wa Burkina Faso hadi balozi mpya atakapotajwa na kuitaja nchi hiyo kama mshirika wa zamani mwenye uhusiano thabiti na wa kirafiki. Saltikov ameongeza kuwa licha ya kutokuwepo kwa ubalozi wa Urusi nchini humo, ushirikiano wa nchi hizo mbili katika nyanja za kisiasa na kiuchumi haujawahi kukoma. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema kuwa kufunguliwa kwa ubalozi huo kutaongeza uratibu katika masuala ya sera za kigeni na kuimarisha urafiki kati ya nchi hizo mbili. Urusi imezidi kutengwa kimataifa tangu kuanzisha vita vyake nchini Ukraine, na katika miezi ya hivi karibuni imejadili ushirikiano mkubwa wa kijeshi na Burkina Faso. Vile vile nikwambie, ripoti zinasema watu 10 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa kufuatia wimbi la mashambulizi ya Urusi nchini Ukraine, na hayo yameelezwa na maafisa wa Ukraine kuhusu idadi ya vifo ikihofiwa kuongezeka siku ya Ijumaa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Urusi imefyatua makombora 110 Ijumaa. Gavana wa mkoa wa katikati mwa Ukraine wa Dnipropetrovsk Sergei Lysak amesema watu 4 wameuawa na wengine 15 wamejeruhiwa eneo hilo. Viongozi wengine wameripoti vifo vya watu kadhaa katika mikoa ya Odessa, Kharkiv, Lviv na hata mji mkuu wa Kiev. Ukraine imekuwa ikionya kwa wiki kadhaa kwamba Urusi inaweza kuanzisha mashambulizi makubwa ya anga na kuilenga miundombinu yake ya nishati. Katika msimu wa baridi wa mwaka jana, mamilioni ya watu nchini Ukraine walikosa umeme kutokana na mashambulizi ya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, ipo taarifa kutoka Israeli huko ambapo jeshi la Israeli limedai kusikitishwa na kile ilichokiita tukio lenye madhara kwa watu wasiohusika baada ya shambulizi lake la hivi majuzi kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Maghazi katikati mwa ukanda wa Gaza. Eylon Levy, msemaji wa serikali ya Israeli, amesema hilo ni kosa la kusikitisha na alikupaswa kutokea, na kuongeza kuwa mkakati wao ni kupunguza vifo vya raia, huku akiwashutumu Hamas kutoheshimu hilo. Wizara ya afya inayodhibitiwa na Hamas ilisema kuwa zaidi ya watu 70 waliuawa wakiwemo watoto, huku maafisa wa Umoja Mataifa wakibaini kuwa watu 86 waliuawa. Shambulio hilo la Disemba 24 lilifanywa kwenye kambi ya Al-Maghazi wanakoishi wakimbizi wapatao 33,000. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.